Nilikuwa nimeshajibu lakini nitasema tena.
Mhm. Mhm.
Ndo naambia tu mademu usikuwe desperate.
Mhm.
Usikuwe so desperate for fame. Mimi nimekuwa kitu moja hunisaidia kwa life yangu, I'm very patient.
Mhm. Mhm.
Mi hungoja time yangu.
Mhm.
Na kungoja time imaanishi na kuwa idle.
Mhm.
Z.
Mhm.
Niko na church ambao naendaga.
Mhm.
Si unaimba tu praise and worship hapo.
Mhm.
Si lazima ikuwe ni all over.
Mhm.
What is the point of nitumike vibaya na msee in the name of fame ambayo haitakuwa sustainable?
Mhm. Mhm.
Unacheki?
Mhm.
Kitu moja ambao fame wasanii ucheza hajaijua.
Mhm.
When kitu kukuwa famous inamaanisha life yako inabadilika. Kuna places huwezi enda, kuna vitu huwezi do anymore
True. Mm.
Mm.
sababu ya fame.
True, true.
So ujui kile unaitisha.
Mhm.
Ukiweza kukua in the limelight, the few things lazima compromise.
Mhm.
Sasa inakubidi because there's just no way out.
Mhm. Mhm.
And then history, I'll make you a star. Tulizisikia bado.
Mm.
And then musema ikuwage ati ni by force.
Mhm. Mm.
Ule msana anapeana signal, reaction yako ndio umata vile the whole thing itaenda.
Mm.
True.
Ukienda uko firm ni hivyo.
Uko firm. Mm.
Haizi kushika cha nguvu.
Mhm.
Mm.
So at the end of the day, siwezi blame producer na siwezi blame them.
Mhm.
So naambia mtu tu, wewe kuwa firm, jua kile unataka na usiwahi chase fame.
Mhm. Mhm.
Mm.
Wacha ikam, wacha tuka flow.
Kuna rafiki yangu hapa anaitwa Masi Nashipa, unamjua? Wa Citizen, eh? Ameniambia nikusalimie sana.
Ajua Mercy.
Masi, tulisoma naye by the way, she was my classmate. Aya.
Namjua
Yes.
Yes, of course, of course, of course, of course.
Mercy. She's ever ambaye ni host.
Okay, pia mimi, okay, hata pia mimi acha nijisikie.
Ehe,
Unaona mema tuligrow mtaa moja.
ehe. Alright. Tuweze kusikiza kibao chake inafahamika kama Mungu wa Ishara.
Alright.
Mungu wa Ishara, story ni gani?
Ai, manze ni refu sana.
Mhm.
Mi husema kama singe go through, singe go past what I was going through nikaandika Mungu wa Ishara, leo hakungekuwa na Nachotaka na kungekuwa na Fungua Mbingu.
Mhm. Mhm. Mhm.
Sababu ilikuwa very hard time.
Mhm.
Unacheki, it was a very tempting time.
You're going through something hard.
A very hard moment. I'd lost my grandparents ambao ndo walikuwa kama the only parent nilikuwa nayo.
Mm. Mhm.
So it was so tough for me.
Okay. Mhm.
And ilikuwa very important for me to rise above that. So nilikuwa na speak to a situation na kile nimeimba kwa hiyo song ni kama ilikuwa ni prophecy ya kitu nataka mbele, because it was not what I was going through.
Mhm. Mm.
Nilikuwa na go through vitu ugly, lakini kuna prophesy good.
Mhm.
So kile kwa nataka kuambia msee, prophesy what you want to see, speak what you want to see,
Mhm.
Mm.
Mhm.
don't talk about what is already kwa pale.
Alright. Tupe akapela jamani.
Uinuliwe Mungu wa ishara, uinuliwe Mungu wa maajabu, uinuliwe Mungu wa uweza, uinuliwe Mungu wa ushindi. And that is my best song.
Alafu
I love that song.
that's your favorite song in all your songs, eh?
Yes, I love it.
Na alafu you make singing so easily. Like naona I'm looking at you when you're singing, eh? You're not straining. Unajua kuna mtu anamwambia toa sauti, unasikia wewe unaona tu yani
But lazima fanye. Mi naona ni kama unakulanga ndimu asubuhi.
siri ni gani jamani?
See,
Siri ni gani?
Siri ni gani? Unakula asali asubuhi.
si sema siri.
Ehe.
I think I'm just born to do this. So I don't struggle.
Oh my God.
I'm born to sing. So sina, I don't struggle.
True, true, true. Msikilizaji, pata kibao chake Emma Omonge kinafahamika kama Mungu wa Ishara, alafu tukirejea my favorite song.
Eh, even me.
Loading, loading, loading. Tunarejea.
Baada ya kilio, furaha sasa. Mafuta ya shangwe ondoa kuomboleza.
Oh.
Pahala pa dhihaka, leta heshima.
Frank says, pass my regards to Alfie.
Nani?
Frank, ule wa BTRC.
Oh,
Wa Githare. Manze, amepokea.
ndio hiyo sasa.
Amepokea.
Nimepokea man.
Your songs always uplift me. Asante Lynn Sherry. And then there's Nyaronagi all the way from Germany. Anaambia, hey, Sizunyo Nyamta, Nyalenda.
Wow. Mm.
Okay. And then there's Hilim Mbogi, Mungu wa Ishara.
Mm.
I see all your people should be in church. Watu wajaenda kanisani.
Mm. Miana zangu pia ziko.
Mvua, mvua, labda mvua.
Watu wamenitupia tupia hapo nyingi sana.
Nyingi sana.
Uko na wasee wengi wanapenda mziki yako.
Masikini hata tajiri, sikio lako halibagui,
Mm.
Kuna Anita amesema hey, song iko sawa.
Ukifuta
Kuna Beverly.
kumbuki tena.
Ni wa wapi?
Beverly. Ule dem alikujanga last time huko alikuwa anaitwa Beverly something.
Beverly Hudson ni msanii pia.
Hudson, kitu kaa hiyo. Ni msanii pia.
Oh, mami, nashukuru sana.
E Bwana, e Bwana,
Na kuna Imani Favor. Imani Favor.
Mami Favor namjua. I think nawajua from my timeline.
Eh.
ishara.
Kwa page huko nilishare hiyo post yenye tulipost pale.
Do you know me pata nao town wanajiintroduce ananiambia mimi ni so and so.
Eh.
Jina zao ni ring ya bell tunawaonaga.
Ina nini?
Eh, na oh my God, nakujua but sijai kuona. Lile jina yako tumeinteract sana.
By the
On Facebook.
Yeah, unajua wamekuwa kama family yani.
Kuna Nick Fantes pia ameniambia, "Hey, nataka collab."
Ni nani?
Nick Fantes nilikuwa nimeshare tu hapo.
Huo ni mgani?
Ni tu Facebook nilikuwa nimeshare hiyo post yenye imetupwa kwa group ya nini? Hiyo post yenye amepost pale kwa page.
Huo ndio mwana Shipa amenilink hapa.
Today was a good day.
Facebook pia nimeona timu iko
Watu ni wengi sana.
Turudi.
turudi, weka headphone.
Winuliwe, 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 winuliwe.
Alright. Kitu kinafahamika kama Mungu wa Ishara chake Emma Omonge ambaye tuko naye studioni msikilizaji, na labda niweze kupitia kwenye team Facebook niangalia wawili watatu wanasema vipi, alafu tumalizie malizie naye. Anaitwa Dennis Maitha anasema naupenda wimbo wake nachotaka niwe ni wewe, neema ya Mungu imzidie.
Amen.
Alafu mwingine anasema Keri Esteri anasema diaspora present ndani, anapenda nyimbo zako.
Amen.
Mwingine anaitwa Laban Tunoi Kaptel anasema tuko tuned in from Nandi County.
Wow.
Alafu mwingine anaitwa Garfield Lundalila anasema anakusikiliza. Alafu mwingine anaitwa Simon wa Mkoka from Chale Bongo, designer Matunda, salimia msanii, napenda nyimbo zake sana.
Nashukuru.
Alafu mwingine anaitwa Shelton Holywave anasema msalimie sana, locked in from Mukuru Massive. Kuna Caroline Equity anasema yuko tuned in anasikiliza nyimbo zako. Alright. Na tukimalizia malizia, Na labda pale uko na mipango labda ku uplift wasanii wengine ambao wanakusikiliza. Unajua kila mtu anataka at least venye umesema anajua wewe unajulikana pale nje. Anataka labda umshikilie mkono. Uko na mpango kama hiyo ama vipi?
Okay, mi nitakwambiaje? Nina watu ambao wanafanya kazi nao. There are few people I pray to God anipe at least them niweze kumentor. Na nipe actually mimi hata si lazima.
Before uanze mziki, kuna wale watu walikuwa na kuinspire sana kwa mziki. Unajua pia kuna wale waimbaji before you walikuwa na kuinspire. Ukiweza mention 2 ama 3.
Ni watu wengi sana. Unajua mimi ni mtu nasikiza music widely. Nasikiza watu wengi sana. Kenya and outside.
Kenya kama nani? One.
Nasema kama mwenye kwa inspire zaidi ni Chibalonza. I loved her kabisa.
Yeah.
So kuna watu wengi ambao sasa nitakuwa biased kusema wengine nikawacha.
Kama kwamba labda pale wakati ulianza mziki ama wakati ukianzaanza mziki, kuna kitu ambacho kimewahi tendeka kwa maisha yako, labda ukatamani uache mziki, labda ufocus na vitu vingine?
Nitakwambia kwamba nilivyopoteza mamangu ndo kidogo I felt Mungu ni kama alikuwa amenisahau. So I felt acha niache hata kuimba, like nilichoka. Na kile ambayo karibu ifanye niwache fedha. You know music is very expensive.
You must invest.
Kuweka video na nini na mambo, uko unaona mpaka unaona yani mara quality iko vipi kidogo, you feel labda niachane nazo. So fedha na then maybe my personal issues. Lakini
Alright. Mtu anakusikiza ambaye anataka kukufuatilia kwenye social media, Facebook, Instagram, Twitter, YouTube, unapatikana aje?
YouTube Emma Omonge, nenda tu saa hizi uende ukasubscribe.
Sababu kuna new work ambayo inafaa kudrop anytime. So inakubidi nenda saizi subscribe na kisha ufinye ile bell. Ndio nikiweka mziki tu hivi unakuwa wale watu wa kwanza wa kwanza. Be a true fan.
True.
Number 2, enda kwa Instagram official Emma Omonge. Twitter, yes.
Official Emma Omonge.
Twitter @OmongeEmma. Facebook imejaa lakini unaweza follow. Just click ile follow.
Hauna page.
Niko na page, so uende page Emma Omonge live ama uclick to Emma Omonge, doing the same thing. I post the same.
The same thing. You share the same content that you post.
Yes. Yes, same thing.
Alright. Unajua sisi huwa tuko na challenge, lakini sitaichukua kama challenge pia.
Yeah.
Labda utuambie zile two verses, two Bible verses ambazo wewe binafsi kama Emma Omonge huwa zinakubless sana.
Za Bible.
Psalms 23. The Lord is my shepherd, I shall not want. He make me lie down beside the green waters, green pastures. Even though I walk through the valleys and shadows of death, I shall fear no evil, for thy rock and thy rod and thy staff, they comfort me. Napenda 23 sababu gani? Throughout the issues of my life imekuwa ikinipull. Nasikilizanga, nasikia inanipull.
Inakupu.
Yeah.
Kuna ingine?
Jesus wept.
Tulisema apart from.
Sasa apart from unajua hapa, okay, sawa.
Oh, haukusema hiyo.
Haukuwa umeniambia mtu Okay, Psalms 91.
Sasa unajua challenge yetu wanasema apart from John 3:16, John 3:16 ni for God so loved the world and Jesus wept, John 11:35.
So love the world. Jesus wept. Hizo.
Ni verse tofauti gani ambazo huwa zinakubless? Umesema Psalms 23, kuna ingine
91, Psalms 91.
Na by the
inasema vipi?
He who dwells in the secret place of the Most High shall abide under the shadows of his wings. So, yeah.
Alright. Neno lako la mwisho tukimalizia?
Nataka mtu ajitie moyo. One, nataka mtu asiwahi give up sababu ya situation yake. Juu hakuna kitu God hawezi badilisha. Na hakuna mtu special, na hakuna mtu watu God anaangalianga na look down upon. So our God is just loyal to time and season. Sitaki usahau hiyo. Ngoja tu season yako patiently bila kuhold grudges. Na usisikie vibaya mwenzako akiinuliwa, because time yako itakaa. Unataka wase wa kucelebrate. So panda mbegu saizi ya kucelebrate wase, kesho na utakuwa celebrated.
Learn to appreciate others.
wow, celebrate others the way you will want to be celebrated.
Yes. Yes, sababu it's the same measure shaken together and it's going to run over.
Pressed down.
Yeah, and it's going to run over. So shall men give to your bosom. Mungu alishapatia watu kazi ya kupeana kwa mikono ya wanadamu. So anatuma, lakini mwanadamu anafaa kupatia. So celebrate yourself. Mali uko tu, uko in the right place. Hujakosea.
Right.
Yeah.
Tumeshukuru sana kwa kutenga muda wako na kuja studioni, na tunatumai umesema new release inakuja.
Akuje,
Very, very.
Utakuja tu i-release hapa.
kuja.
Nakwambia ninachotaka worship album. Oh my goodness.
Ikitoka tu jamani kuja.
Oh my goodness.
Ikitoka ikuje.
Ikitoka tu kuja.
Itabariki, kubariki.
Utakuja.
Lazima.
Ndiyo, amesema.
Alright. Tumalize na my favorite song.
Hata mimi
Hey.
Sitaki kucheza, sitaki kuicheza.
sijui
Nataka tu uimbe kidogo alafu nicheze.
Denson. Alafu sisi tufanye backup.
Mpaka mtaharibu.
Sauti
Tutaribu.
Alright, twende kazi.
zenu zienda.
Okay.
Nachotaka ni wewe, ni wewe tu. Nachotaka ni wewe, ni wewe tu. Haja ya moyo wangu Yesu tu. Haja ya moyo wangu ni Yesu tu. Kakuwa msasa mzee.
Hey, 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 hey.
Kakamu, kakamu, kakamu.
Umesikia hiyo lugha ya ghetto kakuwa mtu.
Unajua ameicheza, nini kakumbuka kale. Unakumbuka tukiwa Kegma? Kila
Bedhe alishinda Kegma bado.
Yeah, alishinda Kegma. Ilikuwa song of the year, Kegma Awards.
Yes. Unaona, my memory is very sharp, eh?
Iko sharp sana.
Nimeona imeweza.
Alright, msikilizaji huyu amekuwa ni Emma Omonge, tupate kibao chake Ninachotaka, alafu tukirejea tutakuwa na msanii wetu wa pili, alafu tutakuwa nazidi kusonga mbele. Zimekatika dakika 6 baada ya saa 6 dhuhuri. Popote pale ulipo, hii ni 99.9 Ruben FM, stesheni ambayo inaongoza katika kuunganisha jamii.
Isha jamii.
Nafahamika kama kijana mdogo sauti kubwa Denson Moruri.
Yeah, na kama kawaida ni MC Alfie, top of the top, number 1 East Central Africa, Mr. International Bro.
Alright, aka kujichocha, kujichocha. Hey!
Nichoka mzee. Nachotaka ni wewe, ni wewe tu.
Nachotaka ni wewe, ni wewe tu,